Habari za jioni ya leo, mtazamaji wa TVE, ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Hii ni TVE Habari, ni kukaribisha kutoka chumba chetu cha habari, ikiwa ni siku ya 20 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Mimi ni Scholastica Mazula, ungana nami nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tutakuwa na habari za biashara ambazo leo hii zinasomwa na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo na burudani tunaye mwanamichezo wetu Amana Omari. Ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya watakiwa kuanzisha operesheni maalum za ulinzi kudhibiti mauaji ya watu wenye ualbino. Tanzania kunufaika na ushirikiano kati yake na nchi ya Guinea Bissau katika masuala ya uwekezaji. Na katika habari za kimataifa, wananchi nchini Kenya waendelea na maandamano kupinga ongezeko la kodi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema wajane wanahitaji kutambuliwa rasmi kisheria, kuheshimiwa, kuwezeshwa kiuchumi, lakini pia huduma bora za afya. Zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Recho Chacha.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo leo alipofungua mkutano wa kwanza wa wajane Afrika katika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar. Ameagiza kuwa mkutano huo utumike kwa kubadilishana mawazo na uzoefu kwa lengo la kujenga mwelekeo wa baadaye wa nafasi ya wajane katika bara la Afrika. Rais Dr. Mwinyi ametoa wito kwa washiriki wa mkutano huo kutembelea vivutio mbalimbali Zanzibar na kujionea maendeleo yaliyofikiwa.
Taarifa za azimio la Umoja wa Mataifa, yani UN Women Declaration, lililochapishwa mwaka 2017 kuhusiana na wanawake linaonyesha kuwepo kwa wajane zaidi ya milioni 258 duniani kote, ambapo zaidi ya milioni 115 kati yao wanaishi katika umaskini mkubwa. Ni dhahiri kuwa hali ya wajane wa Afrika imeendelea kuwa mbaya kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kimila, kiutamaduni na mifumo ya kisheria. Baada ya kupoteza wenza wao, wajane wa Afrika mara nyingi hujikuta wananyimwa haki, fursa na rasilimali na kujikuta katika hali ngumu ya maisha na kushindwa kujikimu wao wenyewe na familia zao. Ni wazi kuwa mila potofu zinazoendelezwa na baadhi ya jamii za Kiafrika zinarejesha nyuma maendeleo ya wajane na akina mama kwa ujumla, na kuna kila sababu ya kukemea na kuzipiga vita kwa pamoja na kwa nguvu zetu zote.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Riziki Pembe Juma, naye akatoa neno katika mkutano huo.
Tutaendelea kuwasimamia na kuwaunganisha na fursa mbalimbali za kimaendeleo ili kuwanyanyua kiuchumi kwa mambo mbalimbali, lakini ikiwemo mojawapo katika kuanzisha majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi kuanzia ngazi ya shehia, wilaya, mkoa hadi taifa, ili kuwapa wanawake fursa za kiuchumi pamoja na kujadili masuala ambayo yanawahusu wanawake wote wa Zanzibar, Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kwa upande wao, baadhi ya wake wa viongozi na viongozi wa taasisi za wajane Afrika waliohudhuria katika mkutano huo mkubwa wakapata nafasi ya kuyaelezea baadhi ya mambo wanayoyapitia wajane na kuwatafutia njia za ufumbuzi.
Tunaweza tukasema wakati mwingine kina baba wanatuacha, lakini wakati mwingine kina mama tunachangia. Maana mimi niko neutral sana katika hili. Nikipata kesi za kina mama nalinganisha na za kina baba. Wazanzibar asilimia kubwa 99 ni Waislamu. Hatuwezi kuwasemea vibaya waume zetu au wapendwa wetu, lakini wakina mama wakati mwingine na sisi tunachangia kuporomoka kwa ndoa.
Nikushukuru sana Recho Chacha na taarifa hiyo kutoka Zanzibar. Inaelezwa kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wahakikishe kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi kwa wadau wenye ualbino. Taarifa zaidi tuungane na Josephine Kaponya kutoka Bungeni Dodoma.
Ametoa wito huo leo wakati akitoa taarifa kuhusu kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu bungeni jijini Dodoma. Waziri Mkuu amezitaka mamlaka za mikoa na wilaya zihamasishe ushiriki wa jamii katika kuhakikisha ulinzi na haki za watu wenye ualbino, kwani vitendo vya mauaji ya albino vinahusisha mtandao wa watu na sio mtu mmoja mmoja.
Kwa mujibu wa Waziri Mkuu Majaliwa, tayari serikali imeshajenga mifumo thabiti ya udhibiti na suala lililobaki ni ushiriki wa makundi yote ya jamii katika kuhakikisha vitendo hivyo viovu vinakomeshwa hapa nchini.
Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa sheria, ikiwemo kutoa adhabu kali kwa wote wanaobainika kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, watu wenye ualbino, wanawake pamoja na makundi mengine. Katika hatua nyingine, serikali imeendelea kutoa elimu na kushirikisha jamii katika masuala ya ulinzi pamoja na kuweka mifumo thabiti katika ngazi mbalimbali. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, imefanyika maboresho ya mifumo ya kisheria ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto na kufuata sheria ya mtoto sura namba 13, kanuni za ulinzi wa mtoto za mwaka 2015 na mfumo wa taifa jumuishi wa usimamizi wa mashauri ya watoto katika kuwahudumia watoto wanahitaji ulinzi na usalama. Mbili, kuanzisha mfumo wa taarifa jumuishi wa kitaifa wa kushughulikia mashauri ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi nchini. Hadi sasa, hadi mwezi Aprili mwaka 2024, jumla ya watoto 708,957, wakiwemo wanaume 340,661 na wanawake 368,296 wanaoishi katika mazingira hatarishi wametambuliwa katika halmashauri zote nchini na kupatiwa huduma kulingana na mahitaji yao.
Katika hatua nyingine, mtazamaji, Waziri Mkuu amewaomba viongozi wa dini waendelee kukemea maovu yanayotendeka nchini, hususan mauaji kwa watu wenye ualbino, kwani kuwepo kwa matukio hayo kunaonyesha upotofu wa maadili na kukosa hofu ya Mungu. Huku akilitaka Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala lifanye usajili wa waganga wa jadi na vituo vyao sanjari na aina ya huduma wanayoitoa kwa wateja ili kuweza kudhibiti huduma holela isiyofuata misingi ya utu na haki za binadamu.
Waganga wa jadi wanayo nafasi kubwa ya kutoa mchango wao katika mapambano na vita hii ya kuwalinda ndugu zetu wenye ualbino. Hivyo basi, ni wajibu wao kushiriki kukemea vitendo hivyo mauaji na kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuthamini maisha ya kila mtu bila kujali hali ya maumbile yake. Mheshimiwa Naibu Spika, niwasisitize waganga wa jadi nchini kote washiriki kamilifu katika kampeni ya kupinga mauaji ya watu wenye ualbino. Wakati umefika kwenu nyote kushirikiana na serikali katika kutokomeza imani potofu zinazochangia mauaji haya. Ninawasihi sana, elezeni wazi kwamba hakuna tiba wala mafanikio yanayoweza kupatikana kwa kutumia viungo vya watu wenye ualbino. Badala yake, matendo haya yanavunja haki za binadamu na kumomonyoa utu wetu kama taifa.
Waziri Mkuu alikuwa akijibu swali la Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo, ambaye alimtaka Waziri Mkuu aeleze ni kwa nini serikali inapinga kuwaweka waathirika kwenye kambi ili hali ni kinyume na haki ya kuwa huru kama ilivyoelezwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni taarifa hiyo kutoka Dodoma na mwanahabari wetu Josephine Kaponya. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imefungua mafunzo ya namna ya kuendesha zoezi la uboreshaji wa daftari la mpiga kura kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi za mikoa na wilaya, ikiwa ni sehemu ya mchakato wa kufanikisha hatua hiyo muhimu kuelekea uchaguzi. Ufunguzi wa mafunzo hayo, mtazamaji, kitaifa umefanyika mkoani Kigoma, ambapo unatajwa kuhusisha mabadiliko kadhaa katika uboreshaji wa daftari hilo pamoja na vifaa vitakavyotumika. Huko Kigoma tunaye mwanahabari wetu Isaac Aaron Isaac, na hii ni taarifa yake.
Julai mosi mwaka huu ndio uzinduzi rasmi wa daftari la mpiga kura, lakini kabla ya kufika huko, wahusika mbalimbali wanaotarajia kufanikisha zoezi hilo wanapitishwa darasani kujua namna ya kutimiza majukumu yao. Leo darasa kote nchini linaanza kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi za mikoa na wilaya, kwanza kwa kula kiapo, kisha kupewa nasaha na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Jacob Mwambegele.
Mnapaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati zoezi linapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi.
Lakini ni mambo gani mapya ambayo wanaenda kutekeleza katika zoezi hilo?
Sasa hivi tunatumia vishikwambi kama unavyoona, havitofautiani sana na simu.
Kwa hiyo vinatumia mfumo wa Android. Na tofauti kubwa pia ilikuwa ni vifaa, uzito. Tuliiona hiyo changamoto. BVR ya kwanza ilikuwa ina kilo 35, lakini hii ya sasa ina kilo 18. Lakini badiliko lingine ni kwamba tume imeweza kuanzisha mfumo saidizi katika ule mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, ambapo mtu anaweza akaanzisha zoezi la kuboresha taarifa zake, sio kuandikisha. Hapo tuelewane vizuri. Kuboresha taarifa kwa maana ya kurekebisha jina, kuhama kituo ama kufanya vyote viwili mtandaoni.
Suala la uraia linatajwa kupewa kipaumbele ili kuhakikisha ni Mtanzania pekee ndio anakuwepo kwenye daftari, lakini pia kupata fursa ya kupiga kura.
Tunavishauri sana vyama kuhakikisha vinaweka wakala ambaye anatoka eneo lile kwa njia ya kuwatambua, kwa sababu sio rahisi kwa watendaji kuweza kujua huyu ni raia au sio raia. Lakini chujio la pili unaweza ukapenya kwenye hili la kituoni tunapokuja kuweka wazi daftari, maana wakati wa kujiandikisha ni siku 7. Kwa hiyo leo umekuja watano, kesho 6, huwezi ukajua nani ni nani. Lakini daftari sasa linaweka wale wote walioandikishwa katika eneo hilo. Pale kuna taratibu za kuwawekea pingamizi watu ambao tunadhani sio raia, lakini kwa kuwa na ushahidi.
Ni takribani siku 10 tu zimebaki kuzinduliwa rasmi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la mpiga kura, huku hamasa ikibaki kwa wewe mwananchi kujitokeza kufanikisha zoezi hilo.
Asante sana Isaac Aaron na taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya kumbukizi ya mwanadiplomasia na kiongozi makini hayati Rais mstaafu awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Taarifa zaidi tuungane na Tunu Lugombe.
Akizungumza leo na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa miradi kutoka Mkapa Foundation Rachel Sheiza amesema kumbukizi hiyo yenye jina la Mkapa Legacy Summit linategemewa kufanyika kwa siku tatu kuanzia Julai 29 hadi 31 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere JNICC, ambayo imebeba kauli mbiu isemayo kuchagiza uendelevu wa ndani kuelekea upeo mpya. Sheiza ameeleza kuwa washiriki takriban 500 wanategemewa kuhudhuria mkutano huo na wataalamu wa afya, huku viongozi 500 wanategemewa kushiriki siku ya kumbukizi ya hayati Benjamin William Mkapa Julai 31.
Mkutano huu unatoa fursa na ni dhamira madhubuti ya taasisi yetu ikishirikiana na serikali ya kuweza kuwakutanisha wadau wote wa sekta mtambuka, kuweza kujadili, kutathmini, kukuza mahusiano, kushiriki katika kutoa mikakati mbalimbali ambayo itapelekea kuchangia katika kuboresha upatikanaji na ubora wa huduma za afya, lakini pamoja hatimaye kuchangia dira yetu ya maendeleo ya kitaifa ya mwaka 2030 na ile ya mwaka 2050 ambayo iko katika hatua za uandaaji.
Pamoja na hilo, licha ya kufanya kazi chini kwenye ngazi ya chini, pia tunafanya ngazi kitaifa, kwa maana ya kwamba tunashirikiana na serikali kwenye masuala mazima ya kutoa utaalamu wa kuratibu na kuimarisha mashirikiano na wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi au wanatekeleza programu za masuala ya rasilimali watu. Kwa hiyo tumekuwa kwenye ngazi ya Wizara ya Afya ambao wanaongoza Technical Working Group. Hii ni kamati ambayo inajadiliana masuala mbalimbali ya kisera, ya miongozo na taratibu ya masuala ya rasilimali watu, na sisi tumekuwa mdau mkubwa kwenye hilo eneo.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya Asnat Mpelo amekiri kuwepo kwa uhaba wa watumishi katika sekta ya afya kwa takribani 65% ukilinganishwa na mahitaji. Hivyo serikali imeendelea kuwa na juhudi mbalimbali kuweza kuziba pengo hilo, ikiwemo kushirikiana na wadau katika maeneo mbalimbali wakiwemo Mkapa Foundation ili wananchi waweze kupata huduma bora na stahiki. Kumbukizi ya hayati Benjamin William Mkapa itakuwa ya tatu kufanyika tangu afariki dunia Julai 23 mwaka 2022, ambapo kumbukizi ya kwanza ilifanyika Julai 2021 jijini Dar es Salaam na ya pili ilifanyika Julai mwaka 2022 Zanzibar.
Tunu Lugombe, ni kushukuru sana mtazamaji, ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Na hatimaye tuelekee huko mkoani Simiyu ambako mkuu wa mkoa huo Kenani Kihongosi Amesisitiza uzalendo kwa vijana, utii pamoja na kufanya kazi kwa bidii kwa manufaa ya jamii na nchi, lakini pia wawe tayari kufanya jambo lolote kwa maslahi ya taifa. Zaidi tunaungana na Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu.
Kihongosi akiwa katika hafla ya kufunga mazoezi ya utayari kwa askari 96 wa makampuni binafsi yaliyolenga kuwajengea uelewa kukabiliana na majukumu ya ulinzi iliyofanyika katika viwanja vya Sabasaba wilayani Bariadi. Mazoezi haya yamefanyika kupitia kampeni ya ulinzi shirikishi ya Jeshi la Polisi, kitengo cha polisi jamii, baada ya kugundua uwepo wa mapungufu kadha wa kadha katika makampuni ya ulinzi.
Na leo hii wanafunzi 96 pekee ndio wamefanikiwa kumaliza mafunzo hayo. Na ikumbuke kwamba tunapofanya mafunzo hayo tunafanya upembuzi yakinifu. Kwa hiyo walioko 96 mbele yako wamefunzu kwa nidhamu, lakini pia ukakamavu kama ambavyo wamepita mbele yao kwa heshima.
Uwajibikaji na uzalendo ni msingi wa kuimarisha mahusiano mema baina ya jeshi la polisi na jamii. Hivyo mazoezi haya yanaweka karibu makampuni binafsi ya ulinzi na polisi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona tuyafanye haya kwa ajili ya kumpa sapoti kwanza mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama, Baraza la Usalama, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati wote amehimiza usalama wa raia na mali zao.
Katika shughuli zetu za ulinzi hatuwezi tukafanya sisi wenyewe, lazima tuwe kuna kitu kinaitwa collaborate pamoja na vikundi vingine, vikundi vya ulinzi shirikishi, polisi pamoja na sisi, ili tuweze kufanya sehemu yetu iwe salama.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi amesema mazoezi haya yawe chachu ya umoja na ushirikiano ili kulinda amani ya nchi.
Kwa vijana ambao mnahitimu, uzalendo. Uzalendo kwa taifa letu ni jambo la kwanza. Lazima tufanye kazi tukijua watu wanatutizama, lakini nchi inatutegemea. Na uzalendo wa nchi ni kuamua kupambana kwa maslahi ya taifa lako, kufanya jambo lolote ili ulinde nchi yako. Heshima kwa viongozi wako, tukiongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili ni utii katika kazi ambazo tunakwenda kuzifanya, tukawe watiifu na waadilifu kweli kweli.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu. Tukisalia huko, tuelekee sasa mkoani Geita ambako mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani humo Nicolaus Kasendamila amefungua rasmi mafunzo ya itikadi kwa vijana wa CCM, huku akisisitiza suala zima la vijana kuzingatia usalama wao wenyewe na usalama wa nchi. Taarifa ya Joel Maduka inaeleza zaidi kutoka Geita.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita ametoa wito huo wakati akizungumza na zaidi ya vijana 600 ambao walikuwa kwenye mafunzo ya itikadi ambayo yamefanyika kwenye kata ya Nyakagomba wilayani Geita. Amesema wao kama vijana wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kujilinda na vitendo viovu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yao ya sasa na ya baadaye.
Nikatoka pale nikawa katibu umoja wa vijana wa kata. Nikatoka pale nikawa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata. Nikatoka hapo nikawa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya, nikazaa mapacha wilaya na mkoa. Kipindi hicho Geita ni mkoa wa Mwanza. Alivyosema mwenyekiti wa vijana, wote waliotokana na umoja wa vijana wana nidhamu ya hali ya juu, ndio maana wanafanikiwa. Kwa sababu wote hawa hakuna aliyetoka hewani, ameanza kama ninyi. Niwatie moyo, Mungu awape nguvu, shikilieni mafunzo mliopewa, mtafanikiwa tu.
Naye mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjali Magambo amesema uwepo wa makambi ya vijana yamekuwa na faida nyingi kwa vijana kutokana na kuwajengea uwezo wa namna wa kupambanua mambo mbalimbali, huku mkuu wa wilaya hiyo Hashim Komba akitoa ahadi ya kusaidia vijana au kiuchumi.
Makambi haya yana faida sana kwetu Umoja wa Vijana. Makambi haya huwa yanatujenga Umoja wa Vijana, na ukikuta kiongozi ambaye kapitia Umoja wa Vijana huwa ana shauku ya kufika kwenye kila kambi. Mfano ulio hai ni Mheshimiwa Diwani wa Bukoli Faraji. Toka mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya, hakuna kambi ambalo hajawahi kuja.
Yako maeneo matatu makubwa ambayo nimeendelea kuteta na mwenyekiti wetu wa UVCCM wa mkoa namna ya kuwashirikisha vijana hawa. Jambo la kwanza tumeshakubaliana kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024, timu ya wale vijana 6 ambao ndio watakimbiza Mwenge wa Uhuru kiwilaya Nimesema lazima watokane na vijana wa kambi hii ambayo unakwenda kuihitimisha siku ya leo.
Mafunzo ambayo wamepatiwa vijana hao ni moja ya njia ambayo itawasaidia kukisaidia chama pamoja na viongozi.
Asante Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Na hatimaye tuelekee mkoani Arusha, mtazamaji, ambako wananchi wa vijiji vitano kutoka wilaya ya Longido mkoani humo wamepokea zaidi ya shilingi milioni 370 za kuboresha nyanda za malisho ili waende katika hatua nyingine ya kuuza hewa ya carbon kupitia nyasi. Hazra Omari ni mwanahabari wetu huko mkoani Arusha na hii ni taarifa yake zaidi.
Wakizungumza mara baada ya kupokea hundi ya fedha hizo kutoka kampuni ya Soil for the Future, wenyeviti wa vijiji vilivyopewa fedha hizo wamesema watahakikisha wananchi wananufaika kupitia kampuni hiyo walioingia nayo mkataba.
Pesa hizi zitatusaidia kuboresha nyanda za malisho na pia kusaidia kutekeleza miradi nyingi za wananchi.
Tuko tayari kuongozana na shirika hii na kusaidia wananchi kutokana na mahitaji yao.
Mratibu wa mradi wa Longido Monduli Carbon Project kutoka kampuni ya Soil for the Future, Richard Ndaskoi, amesema fedha hizo ni za kuboresha nyanda za malisho ili waanze kuvuna hewa hiyo watakayoiuza.
Tumekabidhi malipo ya vijiji vitano tu ambavyo vimekamilisha hatua zote, kwa sababu kuna hatua kadhaa, lakini bado tuko kwenye mazungumzo na vijiji vingine kadhaa ambavyo ni zaidi ya 20 ambao wamesha sign makubaliano ya hiari, bado hawajasign mikataba. Lakini hawa watano leo wamesha sign makubaliano ya hiari, wamesha sign mkataba, wameshatuletea kitu tunachoita namna ya kutumia zile hela. Kila kijiji kimetuletea orodha ya miradi inayotaka kutumia hizo hela kutekeleza, lakini pia wametuletea maeneo ambayo wameyatenga kwa ajili ya kutumika kama nyanda za malisho.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Longido Marco Ng'umbi amealika kampuni zingine za ununuzi wa hewa ya kaboni kwani zitasaidia kwenye utunzaji wa mazingira na mipango bora ya ardhi.
Lazima kupangilia, kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye kila kijiji unaoainisha maeneo ya malisho, maeneo ya makazi na maeneo mengine. Nitoe rai kwa vijiji vyote vitano vya kwanza ambavyo vimepata pesa hizi. Pesa hizi ni nyingi na zitaenda kufanya kazi kubwa kwenye vijiji vyetu, kwenye ujenzi wa miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya, lakini pia wapo ambao ni wahitaji. Nisisitize, matumizi bora na taratibu za fedha lazima zifuatwe. Nitoe rai kwa makampuni mengine yanayohitaji kuwekeza Longido, yaje kuwekeza Longido, milango ya serikali ipo wazi.
Asante sana Hazra Omari na taarifa hiyo kutoka mkoani Arusha.